Bwana, last time nakumbuka nilikupa habari kuhusiana na Umeme Fundi Deco Home Design, kuhusiana na jumba moja kubwa sana ambalo kwa asilimia 80 nikakwambia alitumia umeme wa TANESCO. Yaani mwanzo mwisho ilikuwa ni umeme wa jua, na nikakwambia kuhusiana na mfumo wa hybrid solar system. Sasa leo tupo katika jumba lingine. Nipo na mtaalamu huyu hapa Ibra. Sasa leo hii nyumba sasa, at least ile nyumba ya mara ya kwanza wenyewe walikuwa wanatumia umeme kidogo. Sawa, sasa hapa hakuna umeme hata. Yaani asilimia 100 ni umeme wa jua. Ni ile ile solar. Hivi Ibra, kuna tofauti gani ukiwa unatumia umeme kidogo na ukiamua kutumia jua moja kwa moja?
Aha, tofauti ya kwanza, huu mfumo wa inverter yetu inaturuhusu tutumie mifumo yote miwili, yaani umeme wa jua, lakini pia tunatumia grid ya upande wa TANESCO.
Ndio.
Hii inverter itapokea power zote mbili, ila kwenye kuselect matumizi yako sasa, mfano huu mfumo wetu kwa hapa unategemea na mfumo wa TANESCO. Kwa wakati wa usiku huwa mteja wetu anatumia betri. Ikitokea emergency, labda betri umewasha lodi kubwa sana usiku, alafu betri zimekata maybe saa 9 bado hakuja kucha, manake jua bado halijatoka. TANESCO atahusika kukuwashia umeme pindi muda huo ambao jua hakuna. Inamaanisha kuanzia ile saa 9 mpaka saa 1 asubuhi utatumia umeme wa TANESCO kwa upande huu hapo, ila kama betri zilikopo bado zina nafasi ya kufika mpaka asubuhi, ina maana hapo hautatumia kabisa umeme wa TANESCO. Na itakapochomoza jua asubuhi, basi mfumo wetu utaendelea kufanya kazi kwa kutumia panel ambazo zinazalisha nguvu za mionzi ya jua.
Na ili uweze kufanikisha katika mfumo huu hapa ambao unatumia umeme wa jua moja kwa moja, inakuhitaji kuwa na at least na betri ngapi?
Mfumo wetu unaanzia kufunga betri kuanzia PC4.
PC4.
Betri za N200 zinatakiwa zianzie PC4.
Ndio.
Kama hapa leo tumeweza kuandaa betri PC8 na tunaandaa betri idadi kulingana na rodi ya mteja wetu, usiku anahitaji kuwasha nini.
Load kwa maana ya mzigo.
Yeah.
Unataka kuwasha nini? Kama unataka matumizi ya AC, friji, una mambo mengi, ina maana mzigo wa betri utaongezeka zaidi kwa sababu inategemea na matumizi yako. Ila kitu ambacho nataka nikujulishe, huku ukiangalia kuna mambo mengi sana. Umesikia hapa kuna inverter, sijui kuna switch, kuna nini. Yaani kuna vitu vingi. Hivi ni vitu ambavyo ni vitu vya kitaalamu. Wewe ambaye unahitaji huu mfumo wala huhitajiki kujua hivi vitu ni vitu gani. Kwa sababu mwisho wa siku ukifungiwa wewe ni kuenjoy maisha yako. Yaani maisha yanakuwa rahisi zaidi. Kama huyu client hapa, inawezekana hata ukimuuliza hii ni nini asielewe ni kitu gani, lakini anachoenjoy ni kwamba yeye hatumii umeme wa TANESCO hata kidogo. Tutoke nje, kuna kitu nataka nikuambie sasa. Last time kulikuwa kuna maswali mengi sana. Unajua mara ya mwisho watu waliuliza maswali mengi sana, watu wakaniuliza, sawa, mnatumia panel za solar, inakuwaje mvua ikinyesha?
Kwa hizi panel zetu kwanza tunafunga panel zenye uwezo mkubwa, lakini pia sio uwezo tu mkubwa, pengine kuna siku itatokea jua hakuna.
Ndio.
Sasa hizi panel huwa zinasaidiana na zile betri hata kwa wakati wa mchana. Mfano panel imezalisha umeme kidogo sana, ila betri ilikuwa tayari zimeshachukua umeme, kwa maana yake betri hizo zishakuwa full. Kwa hivyo wakati wa mchana pindi mvua hakuna jua kabisa, panel zimezalisha kidogo na ile nguvu iliyokuwa kwenye betri ina support kuendeleza kutoa rodi. Kwa hiyo hata kama siku itatokea hakuna jua kabisa, ile betri ambayo tayari ilishajazwa na hii panel itasaidizana na panel kutoa umeme ili kuweza kuwasha matumizi ya mteja wetu kama kawaida. Kwa hiyo hata kama hakuna mvua, hakuna jua, bado haitu affect kwa kitu chochote kuweza kuzima nyumba yako ama kukosa umeme kwenye nyumba yako.
Hivi ili panel zifanye kazi zinahitaji jua kali sana au jua tu la kawaida?
Ili panel zifanye kazi inahitaji jua la kawaida. Panel mwanga tu wa jua.
Yaani mwanga tu wa jua.
Zamani ndio ilikuwa inahitaji vikubwa sana, lakini sasa hivi
Sunlight. Sio sunlight ya kuumiza. Yaani mwanga tu wa jua ukiwepo, basi panel zinafanya kazi. Jinsi ambavyo zimetengenezwa, nadhani kuna teknolojia nyingine ambayo itabidi tufanye research kiundani. Zina absorb ule mwanga. Kama huu hapa ni mwanga kawaida ambao hauumizi, lakini kwenye solar ni mwanga ambao unahitajika zaidi.
mwanga mkubwa.
Sasa kuna kitu ambacho nimekipenda baada ya kufika hii site ya leo hapa. Huyu client jinsi ambavyo amefanya ni kitu ambacho cha ubunifu sana. Nadhani ama bwana ndo atakuwa ametoa huo ushauri. Ameweka panel zake, ameweka hizi panel zake vizuri kabisa. Ukiangalia hizi panel zimetengenezwa hapa ni sehemu ya parking ya kupakia gari. Kwa hiyo ametengeneza cap fulani hivi kwa ajili ya kuzuia gari zikiwa zimepaki, na juu ndo ameweka hizo panel zake za solar. Ukiangalia hiyo picha ambayo inaonekana hapo, hizo ni panel ziko juu. Bwana, design moja nzuri sana. Sio lazima mapanel yakae kwenye bati ya nyumba. Kwa hiyo unaweza ukadesign hata kama ni kibanda fulani cha mbwa, cha kuku, ukadesign ukazipanga panel zako pale, mambo mengine yakaendelea.
Ni wewe tuna design yako, sio lazima hivi. Unaweza ukaziweka tu hata juu tu zikawa zimetulia kwa jinsi ambavyo wewe unapenda. Sasa maisha siku hizi yamekuwa rahisi sana, sio lazima kutumia umeme wa TANESCO. Na ukipiga hesabu ya haraka haraka unaweza kadhani labda ni hela nyingi sana. Cha kwanza hela ni affordable sana, lakini pia ni kitu ambacho kinakusaidia kwa sababu kwa maisha yako ya kila siku ukiwa unanunua umeme kwenye maisha ya kila siku, piga ndani ya miaka 10 ni shilingi ngapi? Lakini ukiinvest kwa mara moja pap, umemaliza, umesahau kabisa kuhusiana na masuala ya umeme. Na uzuri ni kwamba kwa zile betri ambazo wanakufungia zina warranty, si ndio?
Betri zina warranty, kila kifaa chetu vyote vina warranty.
Sio chini ya miaka 3.
Inverter, ya kuanzia inverter kuja kwenye betri mpaka kwenye panel. Na panel ndio ina miaka mingi zaidi kuliko vifaa vyote.
Kwa hiyo mpaka panel iharibike sikio leo, na mpaka panel labda tunasema ina tatizo, kitu gani ambacho kinaweza kikapelekea tatizo?
Panel kupelekea tatizo ni kwamba labda itokee siku imepata short kwenye mambo ya kuunga na nini, lakini huwa tunaunga kwa kuzingatia usalama mkubwa sana.
Short labda Na short sasa ya umeme wa jua sio rahisi yani.
Sio rahisi kama inavyotokea ndani. Inaweza panel yenyewe ikapelekea kupigisha short inverter, lakini sio yeye yenyewe kuungua.
Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Cha kufanya hivi, tembelea page ya Instagram ya Umeme
Fundi Deco Design.
Umeme Fundi Deco Design. Nenda pale, zipo namba za simu, piga simu. Naomba niongee na matajiri wa Kahama, Musoma, Mwanza, Dodoma, Simiyu, ndani ndani kule. Hawa ni matajiri ambao mnatakiwa kufanya hivi vitu kwa uhakika kabisa. Kama mnanunua magari ya heshima, mnanunua vitu vya heshima, basi nyumba zenu pia ziwe za heshima zaidi kwa kufunga vitu kama hivi. Namba ya simu hiyo hapo, piga simu au sema bwana, kama unahitaji mfumo, takupa utaratibu mzima. Takuja takufungia huko huko tena kwa price ambayo ni affordable sana. Na tajiri amepiga simu. Kuna tajiri namuona, tajiri fulani wa Kahama, naona kabisa kashachukua namba ya simu pale. Amepiga simu, mmeenda kwake. Inachukua muda gani?
Kufanya survey ni siku moja.
Survey siku moja. Survey sasa akatuma hata video?
Hapana, survey lazima fundi afike akague mandhari ya nyumba inaenda vipi.
Lazima Okay.
Kwa hiyo tukishafanya survey tutakupatia invoice ambayo hiyo invoice itajumlisha mahitaji ya vitu vyote yanavyotakiwa, lakini pia ndani yake
Tajiri kamaliza kila kitu. Inachukua muda gani?
Kamaliza kila kitu kulipia kwa swala la kusafirisha vifaa. Ni ndani ya siku moja tunakuwa tumeshafikisha vifaa vyote na siku hiyo
Kufunga, mimi nazungumzia kufunga.
Kwa upande wa kufunga tunafunga kwa siku 3.
Siku 3. Kwa hiyo tajiri ukifanya payment leo, watu wakijiorganize kesho wakifika, kama ni Kahama, baada pale wakitulia wanaenjoy kwanza, waenjoy mandhari ya hapo, baada ya hapo wanafunga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa kama wiki moja hivi vala imeshaisha. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Nipo na mwanangu anaitwa Ibra, huyu kutoka Umeme Fundi Deco Home Design. Nenda pale, tembelea page ya Instagram Umeme Fundi Deco Home Design. Nenda pale, utakuta kuna contact pale, kila kitu. Umeme Fundi Deco Design.
Yeah. Umeme Fundi Deco Design.
Yes, nilikuwa nasema Umeme Fundi Deco Home Design. Umeme Fundi Deco Design, page ya Instagram @umeme_fundi_deco_design. Bana, asante sana, till next time.